Maana pasipo imani mikono yetu haikutoi. Imani ndio inayomgusa Yehova. Maana yake kwamba unaweza ukakutana na mikono ya manabii, mikono ya mitume, mikono ya wainjilisti, mikono ya wachungaji, mikono ya walimu, pasipo kukutana na mkono wa Mungu. Maana mkono wa Mungu unaangalia moyo wa imani, na imani ya kupenya, kuona visivyoonekana. Unaamini kwamba Mungu yupo, unaamini kwamba ana nguvu, unaamini kwamba anakupenda, unaamini kwamba ana mamlaka yote, anajua yote, anaweza yote. Usimpunguze Mungu kwa tatizo lako, ni utovu wa nidhamu.
Yes.
Maana mpendwa, najua hii tatizo langu, nimetembea sana kwa watu wengi wa Mungu. Nimeenda mahali fulani nikabarikiwa mkono. Nataka nikwambie hata utoke hapa uende Nigeria kwa TB Joshua. Hata Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa duniani, alipofika kijijini kwao wakashindwa kuamini, wakaanza kumjadili, huyu si ni mwana wa Mariamu? Mseremala. Madada zake si wapo hapa Petro na kaka zake. Wakawataja na majina. Ukisoma katika Marko sura ya 6, Biblia inasema wakajikwaa kwake, na Yesu hakuweza kutenda miujiza. Nini alichofanya? Aliponya wagonjwa. Ukisikia magonjwa aliyoponya, maana yake ni magonjwa madogo madogo. Miujiza. Watu watofautishi miujiza. Kuna maajabu. Biblia inasema wonders, yani maajabu. Kiasi kwamba unakuta mtu alishakatwa na mkono haupo, Mungu akafumua mkono. Nilikuwa pale Handeni wakati wa Sheikh Zongolo, sijui ni mwaka gani leo. Tulikuwa kwenye kiwanja, chini kuna chuo cha Biblia cha ndugu zetu wa Assemblies. Tukatandika vyombo, watu wakasema hapa pamerogwa sana. Nikamwambia hapo paliporogwa sana ndio ndo napataka hapo, simamie hapo hapo. Walipomaliza kufunga vyombo ilikuwa mwaka 2003. 2003. Watu wakawa wanashangaa. Tulimkuta msichana mmoja wa Kiislamu anaitwa Hadija. Tangu kuzaliwa kwake ni kiwete, hajawahi kutembea. Roho Mtakatifu akanishuhudia alikuwa amerogwa na bibi yake. Saa nyingine unashangaa bibi anampenda sana mtoto wako. Angalia upewe macho huyo bibi. Amejiingiza kwenye mtindo gani, anataka kuachia. Maana ukiwa na huduma yote au kazi yote, ukijikuta umemaliza hujamwachia mtu yote, basi ulikuwa na uchoyo na sio wachoyo. Na ndio maana hata kwenye maisha yangu ya huduma pia nisingetamani nifikie mahali siwezi kuhubiri afu hakuna mtu ambaye amechukua kijiti katikati ya vijana ambao natembea nao. Nafurahi kuona wameinuka na kufanya wajibu wao. Bwana asifiwe. Eti hata wachawi pia wanapenda kuachia vijiti. Nina uhakika na hilo. Katoto kamoja pale Vingunguti, kadogo tu, kalikuwa kanapendwa sana na bibi. Kakikaa kwa baba yake siku kidogo tu, bibi anasema jamani, nipeni mwenzangu. Mwenzake hayo anaenda. Kumbe kila jioni ikifika yale masaa yakibadilika tu kwenye majira yale ya saa 8 8 ya 7 8, wanakaa kwenye ungo. Wewe unashangaa kiungo chenyewe, yaani wanakaa upande upande. Huyu anakaa pembe, huyu mwingine anakaa pembe ile. Wengana migongo. Wanapeana migongo baba. Halafu sijui kunafanyika nini hawa. Labda tupate nafasi mchawi mmoja kati ya wachawi uje utuambie. Ukiogopa kusema maana yake hujaokoka. Wachawi waliokoka wanaweka wazi. Hata pengine tunaweza kuuliza wale watoto, mchawi mmoja walikuwa wanaruka na nyungu. Hii mara nyingi watoto wanaweza kuwekwa hata mgongoni, sijui. Kuna mtoto mmoja mchawi hapa ambaye hamwajui, ambaye aliwahi kuruka na bibi. Hebu kimbia uniambie. Fanya haraka niambie ulikuwa mnaruka vipi? Anayejua hiyo hadi haraka sana. Simpo. Au hamjakombolewa? Au mnataka muendelee? Kama mnataka muendelee nitawakata miguu. Namkumbuka mmoja kule na alipewa nani? Alitaka njoo tafadhali uniambie. Mlikuwa mnarukaje? Mmoja bwana. Na yuko wapi? Anakuja kuniambia.
Wako kwenye huduma ndani. Njoo hapa. Hebu njoo binti. Hata binti alikuwa anatumiwa. Tena ulikuwa unatumiwa na nani? Na nani?
Na bibi.
Bibi. Kwa kuanzia saa ngapi mnapoinuka na kuruka? Hebu tazama huku rafiki yangu. Hebu njooni. Mmewakumbatia, mnaambukizwa upako, hakuna kuweza kuwapata hapa. Hebu niambie. Eti si watu wazima wengi wanaibu kusema si wapo hapa, au mwataka nimlete mmoja? Kama Mungu aishivyo, wapo na nawaona. Mlikuwa mnarukaje nongo? Mlikuwa mnarukaje?
Ana mafuta ya mtoto.
Kuna mafuta ya mtoto mdogo. Na hiki anachokisema ni kweli, kwa sababu nilipokuwa Ihanda, binti mmoja alikuwa kuzimu, anaitwa Upendo, alisema kwamba huwa wale watoto wadogo wanaochukua mara nyingi wanachukua ule utumbo, wanausaga, wanaufanya mafuta ya kupaka kwenye duka lako. Kama hujaokoka, akija anakubadilishia mafuta, yananuka kidogo, kuna namna fulani kama pipi pipi fulani hivi. Kama usiokoka, vitu vyenu mnashughulika na shida nyingine. Ehe, halafu inakuwaje akishapaka mafuta?
Anatupeleka kaburini, anaweka madawa yake, kuna mtu anatokea afu anamkata kinyama. Kile kinyama kila mtu anakata kidogo. Mnaambiwa usikimeze. Ukikimeza unakufa. Afu tena mnawapa wenzenu, afu kule kwenye nyumba yake kaeka misukule. Kwa hiyo mkiingia kule ndani mnawapa tena wale wenzenu. Afu anafanya madawa yake, afu kile kinyama kinapotea.
Unasikia? Lakini yule binti nilikuwa naye nitawauliza baadaye, yatosha. Tulieni, maana wengine msiwaogope hawa. Ni watu safi, wao ni marafiki zangu. Yesu ni Bwana. Yes. Akipita mahali anakupatia macho usiye na macho. Macho sio ule upofu wa mwili, kuona mambo usiyoyaona, kujua mambo usiyoyajua. Ni ndani ya Yesu Kristo upofu unaondoka. Yes. Kuna wengine hapo wanapiga watoto wao tu kwa sababu wameona wamewajibu vibaya, mpaka wanawaumiza. Hujajua mtoto wako kuna mahali ana mtoto mwingine hivi anapewa roho fulani ili akujibu vibaya, halafu useme kuanzia leo sio mwanangu. Ukishasema vile umejifunga pale maneno, maana unakamatwa kwa maneno, ule mtoto atachukuliwa, atatumiwa. Ninakufungua macho. Mungu akusaidie kuelewa kitu unachokiona kina mabadiliko. Acha kuthubutu kutangulia kusema, rudi kwa Yesu Kristo, mwambie Yesu, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona. Haleluya. Basi kile kibinti kidogo sana pale Vingunguti, kumbe walikuwa wanaruka naenda makaburini, wale walikuwa wanakula supu ya utumbo wa maiti. Na unajua tu kuna wenzetu wengine kwa dini zao mtu akifa wanamkamua mavi yote. Kwa nadhani ule utumbo fresh zaidi. Unajua Wakristo bado wanabaki nayo. Kristo, kama unajua unaondoka, unaweza kupiga sima yako vizuri, unaongojea ukiwa umepiga msosi wako wa mwisho. Lakini wenzetu hapana, hata ulikuwa ulivyokuwa umeweka unaambiwa vitoe. Ni vizuri matumbo asikupasuke. Nazungumza ukweli wa kimungu na ukweli wa maisha ulivyo. Haleluya. Kwa usifikirie havina kazi, kila anachofanya kina kazi. Ni vizuri upate macho. Walipokuwa wanaruka huko, baadaye wanapitia kumuona baba yao. Wakifika wanaingia bila baba kujua, maana wakishafika wanamgusa afu wanamgeuza. Mtoto anamwambia, mama, kwa nini leo tusile supu ya tusimle baba? Yule bibi anamwambia, wewe acha huyu baba yako. Kumbe saa nyingine wana upendo.
Sasa ikatokea akapita kwenye anga zetu. Neema ya wokovu ikaingia. Hawa wanahitajika kutunzwa kwa ukombozi, maana watakuwa wanafuatiliwa. Inatakiwa kuwa na watu ambao wanakuwa karibu, wajue jinsi wanavyoishi kule, ikiwezekana. Ili ikiwezekana zile nyumba wanazokaa pia mkaachilie upako, ili hata angelala na huyo bibi alale fofofo, ashtukie asubuhi hawajaenda tena. Bwana asifiwe. Nakwambia Mungu akikupa macho, hata kama mko kwenye sekondari mnakaa huko huko, unalala na mtu hata kama alikuwa anakuchezea usiku, uweze ukampiga dozi mpaka asubuhi akashangaa. Naam, ni kwa sababu iko nguvu iliyo juu ya nguvu zote. Tuna imani takatifu, imani yenye maagano matakatifu na ina ahadi ya ukombozi. Ukombozi ni wetu katika Kristo Yesu. Ukionewa maana bado unaishi Yeriko zamani. Sasa nirudi kwenye somo. Yesu akaingia Yeriko. Na Yesu kila akitembea anatembea na wanafunzi wake. Kundi kubwa wakawa wanatembea pamoja. Na Yesu alikuwa anaimba kwaya. Unajua kuna watu wakiona watumishi tunaimba wanasikia vibaya. Namshukuru Mungu, hata mwalimu wangu, huyu ni mwalimu wangu wa chuo, ni mwanamuziki. Bwana asifiwe. Kumbe hata Yesu ni mwanamuziki. Kasome Biblia uelewe. Hata anakaribia mateso, Biblia inasema kwamba walipoimba ndio akatoka kuelekea mlima wa Mizeituni. Mpaka uingie kwenye sifa. Nini? Ile sifa inaganga, na maana furaha ya Mungu ni nguvu. Wakati unasifu, unaongeza nguvu ya kukuwezesha kupita kwenye jaribu, maana yako majaribu mbele. Mpaka uwe na nguvu. Wenye nguvu ndio wanateka ufalme wa Mungu, wenye nguvu ndio wanaoshinda. Pasipo nguvu utalegea haraka. Unaweza ukaikana hata imani yako. Na nisikia? Kwa Yesu na wanafunzi wakaimba, na mimi nitaimba, hata niwe kibogoyo nitaimba. Sijiona kuna watu wengine hata mkiimba kanisani mkicheza anaona kabisa huo ni utoto. Mbele za Mungu hakuna dingi, hata ungekuwa rais. Wote ni watoto, lazima tucheze mbele za Baba. Oh, haleluya. Basi Yesu anaipita Yeriko, watu wanaunguruma na kuimba, kundi la watu wanapita. Kuna watu, kumbuka Yeriko aliponywa vipofu wengi, lakini kwenye Marko anatuonyesha kipofu huyu. Ukisoma kwenye Mathayo 20 utagundua ule mstari wa 29 kuendelea. Ukisoma kwenye Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 36 utaona habari ya vipofu sio mmoja. Lakini hapa Marko anatueleza ya kwamba walipokuwa njiani wanaimba, kundi la watu linamfuata Yesu Kristo akiwa pamoja na wanafunzi wake. Mji mzima umetaharuki, kila mmoja kuna nini, kuna nini? Wanaambiwa Yesu wa Nazareti anapita. Ndipo siku hiyo kipofu akiwa njia panda aliposikia kelele za watu, inawezekana akili ya kibinadamu imemwambia leo mambo yatajipa, maana mtu anahitaji pesa, changizo changizo, watu wengi walipo ndio unajua mambo sasa yanakaa vizuri. Lakini kipofu sivyo. Aliposikia siku hii kundi unalolisikia sio lile watu wa dini, kundi unalolisikia ni la Jehova mwenyewe. Ndipo alipouliza, jamani, kwani leo mbona mabadiliko, kuna nini? Ilikuwa kama daa hivi anavyoingia Obama. Kija na kagari kako chwala kasiete shida, weka huko Buguruni. Bwana, mmepaki magari kuna nini? Akaambia leo mambo yamebadilika. Leo mfalme wa falme anakuja, anapita, ana kundi lake. Sasa unajua waliomjibu alipouliza kuna nini, walimjibu kirahisi. Huyo Yesu mwana wa Yusufu, ujambwanga wa Nazareti, azinga. Kama hujui hiyo lugha tafuta kwenye kamusi yako, utaona. Walikuwa wanamwambia Yesu Kristo yule kijana wa Nazareti, mwana wa Yusufu, anapita. Wenyewe Jibu wanadhania wanajua, kumbe hawajajua. Huyu kipofu hana macho, lakini yeye alitambua ya kwamba huyu ni zaidi ya mwana wa Nazareti. Alijua ni mwana wa Daudi. Alipokuwa anapiga kelele alisema, Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa nini akasema mwana wa Daudi? Alijua ndani ya Daudi ndipo upako wa kifalme ulipo, na mfalme vitu vyote ni vyake. Sio rahisi. Raisi anapigiwa kura, mfalme hapigiwi kura. Yesu hapigiwi kura, ni mfalme wa falme, yeye ni mshindi, kila kitu ni cha kwake. Ana amri, ana amri duniani, ana amri mbinguni. Ndio maana hata wanaenda kuzimu lazima watii amri ya Jehova. Hii ni saa ya kwamba wachawi wataisikia sauti ya Jehova. Kila mwenye kiburi atanyamazishwa, maana mfalme anapita, atapita hata kusikopita. Bwana asifiwe. Wao wamemjibu kirahisi, Yesu mwana, Yesu wa Nazareti. Lakini kipofu akatambua ni zaidi ya mwana wa Nazareti, Yesu mwana wa Daudi. Maana mafuta ya utawala yalikuwa katika Daudi. Mungu alimpenda Daudi hata akawaambia watu, jamani, nimempata mtu Daudi, mtu aliyopendeza moyo wangu. Daudi alikuwa modo wa Mungu. Mungu asifiwe. Ukiangalia habari za Daudi, kwa nini mpaka Mungu akamfurahia? Mambo yake sio mazuri sana. Alishakuwa mzinzi Daudi. Daudi alishaua, unakumbuka? Lakini pamoja na hivyo, Daudi alikuwa anatembea kwenye toba ya kweli. Na ndio maana nimekuambia ya kwamba Mungu hawatumii watu kwa sababu ukamilifu wao, anawatumia watu kwa sababu ya uaminifu wao. Mungu anapowaambia njia zao, wanatengeneza haraka na wanatengeneza kikweli. Hivyo uwepo wa Mungu unaendelea kufanya kazi, nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi. Na kuambia kama unataka imani ya kweli ya kudhihirisha nguvu ya Mungu, lazima utembee katika toba ya kikweli ili Mungu aonekane kwako, maana Mungu ni mtakatifu, atatembea katika mtu ambaye amekubali kutakaswa na neno lake. Na ndio maana Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Haleluya.
Amen.
Maneno ya dini sio kweli sana sana sana. Dini zinaleta mifarakano tu na chuki, na ndio maana hatuhubiri dini nje, tunahubiri Injili, neno ambalo linaweza kumtoa yoyote, likabadilisha tabia yake, likabadilisha njia zake, likamletea afya njema, likamtoa kwenye upofu akapewa kuona. Kama unaelewa vyema ulipo na kutulia, mwambie Mungu akupe macho yaonayo, akupe macho ya kiroho. Uko hivyo ulivyo, uko mahali ulipo, uko ulivyo, kwa sababu hujapata macho. Sio mtu wa kukaa mahali ulipo, ni kwa sababu hujapata macho. Kuna eneo Mungu anataka uende zaidi, uende kiimani, uende kiufahamu, upokee maarifa ya mapenzi ya Mungu. Hii ndio inayosababisha shida, maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ndio maana nakwambia sio maarifa ya chuo, sio maarifa ya shule, ni divine knowledge, maarifa ya kimungu ambayo atakupa kuona visivyoonekana. Maana akikupaka mafuta atakupa macho. Haleluya!
Yes.
Bila macho, hata ninyi wasichana mnaotaka kuolewa, unaweza ukaolewa kumbe ukuikwe mbeu. Maana akishatoka huko mjini, akija mwenyewe anatembea kijini mjini vyaibonekeka. Hata Kiswahili kimebadilika. Semaje hiyo? Wewe unashangaa hata baba yake anasema, oh, semaje mwanangu? Hey, yani baba yake pia anamuita mwanae. Ujue tayari ukimuuliza anatembea kimarekani Marekani. Yaani mwenzako ana mapepo mpaka Marekani. Sasa kama hapa sikiliza. Pewa macho ni nani anakufuata, si kwa sababu ya usmati wake wa nje. Inawezekana ndani huyo mtu anatumiwa kuzimu, amekuchukua ili uwe kafara, maana huwa anawatoa watu wanaopenda. Nataka nikueleze, wanaongezwa vyeo kwa watu wanaopenda. Hata wengi wanaochimba madini, wengi wanafanya hivyo, maagano makafara wanatoa kwa watu wanaowapenda. Wewe unadhani unapendwa, mwenzako anapenda mali.
Atakakuongeza kwenye sehemu ya makafara yake. Wewe akiingia mahali ulipo unashangaa anavyokuonyesha upendo. Hata kusona sona vyo. Kumbe amepiga mahesabu pesa anayokwenda kuipata kupitia wewe. Maana inawezekana wamekutazama wakaona, wakajua huyu jamaa ana nyota nzuri. Zamani zile tulikuwa wajinga tulipokuwa vijana, kabla tujaokoka. Ukimpata msichana mwenye ndevu unasema yes. Hatukujua kumbe chakula kinasababisha wanawake siku hizi nao wamekuwa madume. Tulikuwa tuna macho ya kina Tomaso, twenda kwa kuona, kumbe hapana. Nataka nikueleze, hivyo ni vionekano vya nje. Bwana anataka vya ndani, na vya ndani ni maisha ya imani ya kweli. Oh, haleluya! Tomaso akawa na ufahamu kuliko walio na macho. Wenye macho wanamwona jamaa wa Nazareti. Tomaso anaona huyu ndiye habari zake alizosikia, mpakwa mafuta, na ndani ya mafuta hayo amepakwa kwa sababu hii, kuwafungua aliyofungwa. Nataka nikuambie, akatambua leo ni mwisho wa kifungo changu. Unapopambanua ya kwamba yako mafuta ya kufunguliwa kwako bila mtu kukuombea, unaweza ukainuka ulipo, maana mahali ulipo pameombewa, yako mafuta kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Ndio maana akipita hovyo hapa mchawi, njooni kwa adabu, utashangaa kitu kinachotokea. Unadhani ukimuita atakuja tu. Ni upako na mafuta yanayomleta. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuambia kuna tofauti ya imani. Mungu akujalie neema kupata imani takatifu. Imani takatifu tunaipata kwa msingi wa neno la Mungu, sio kwa taratibu zetu. Halo. Huyu kijana kipofu alikuwa kijana ambaye ameheshimika, hata jina lake linaonekana la heshima. Aliitwa Bartimayo. Bartimayo.
Bartimayo.
Kama mnasikia majina ya Wanyakyusa eh?
Mwangosi.
Mwakyusa.